Bwana, mambo vipi? Na hii ni Wangino Sports na uko nami hapa Sudi Mohamed na niko na mchambuzi hapa Electron TZ. Tutazungumza naye masuala mengi. Tunajua fika sasa ni kipindi cha tetesi na kwa tetesi nyingi hasa zinaendelea kuvuma huku mtaani na yeye atatupa uchambuzi hasa wa tetesi hizi katika upande wa Simba ambazo zinaonekana kuna wachezaji mahili na wakubwa wanahitajika katika klabu ya Simba. Atatupa uchambuzi huo kwa kina na kwa kinifu zaidi. Electron, kwema?
Kwema kaka.
Uko fresh kabisa?
Ah, niko fresh, namshukuru Mungu.
Ya, kama nilivyoeleza hapa katika mbele ya kamera kwamba kuna tetesi nyingi, hasa tetesi moja hapo ni ya Fei Toto pia na Jonathan Sowah. Tutaanza kumwongelea kwanza Fei Toto asimzaa kwamba tetesi zake wewe umezipokea vipi kutakiwa na klabu ya Simba?
Ya tetezi na mimi kama nimeona na dalili nyingi zinaonekana kwamba Simba wanamhitaji Fei kwa nguvu. Na Simba vile wanamhitaji Fei, ina maana moja kwa moja Fei ameonyesha kuna namba yake pale katika klabu ya Simba, kikosi cha Simba kilichocheza msimu ulioisha na msimu huu bado kuna nafasi ya Fei. Simba wameona kabisa kwamba kuna nafasi ya Fei pale. Kwa hiyo kuna haja ya kumchukua Faisal ili kusudi waweze kumfanya kama namba 10 katika kikosi chao. Na namna ya kumtafuta Fei, na watakapokuwa wamefanikiwa Simba kumpata Faisal kwa msimu huu, kwangu mimi naona kama Simba watakuwa wamepiga bingo. Na Simba watakuwa wamepata mchezaji na namba 10 kabisa ambaye katika vilabu baadhi Afrika hii yote lazima Fei kuna vilabu atacheza, atapata nafasi. Hivyo kwamba Simba watakuwa wamefanikisha hilo deal la Faisal, basi Simba atakuwa amelamba dume sana, kwa sababu unaweza kuangalia muonekano ama consistency ya Faisal katika ligi ya Tanzania toka amecheza Yanga, toka amekuja Tanzania kucheza Yanga, yani muonekano wake na mwendelezo wake ulikuwa mzuri sana na alifanya vizuri misimu yote ambayo amecheza, na hata sasa hivi akiwa Azam unaweza kaona amefanya vizuri sana. Ukikuja kuangalia assist alizotengeneza, ukiangalia magoli alizofunga, performance ya mchezaji mwenyewe kwa wakati, yani unaweza kaona kabisa ni daraja ambalo anaweza akacheza Simba na akaklik katika nafasi.
Okay, nataka kufahamu au kujua au wasikilizaji wetu wafahamu juu ya hili swala. Umesema Faisal Toto atawasaidia Simba Club. Kuna issue nataka kuelewa. Hasa Fei Toto akiwa katika ile namba ambayo namba 10 kavaa jezi ya Msimbazi, unahisi kitu gani ataongeza katika klabu ya Simba kutokana na viungo waliopo sasa wameshindwa kukifanya?
Ya, kwa mtu yeyote yule ukiangalia kikosi ama Fei anavyochezaga, anacheza mpira ambaye kwanza ni mpira wa kisasa. Kwa sababu ni namba 10 au ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kutengeneza assist, lakini pia anaweza akashoot akiwa mbali, akipata nafasi anashoot na ana target vizuri sana katika eneo la goalkeeping. Ni mtu ambaye pia akiwa na namba 10, timu watakaokuwa naye watapata faida, kwa sababu Fei ni mtu ambaye anaweza akamtoka mchezaji, anaweza akamchukua mchezaji wa kwanza kwa maana ya kumtoka, akamwacha, akamtoka wa pili, baadaye akafanya assist ama pasi ya kumaliziaji ya kutengeneza goli, si ndio? Lakini pia Fei pale pale eneo la 18, mita 20, mita kadhaa kutoka nje ya 18 anaweza akashuti na anakatarget vizuri. Kwa hiyo Simba moja kwa moja watanufaika na mchezaji kama huyo, kwa sababu hata msimu ulioisha ukijaribu kuangalia nafasi walizocheza Simba, magoli waliofunga Simba za nje ya 18 zilikuwa sio nyingi kama za ndani ya 18. Lakini sasa watakapokuwa wamepata Fei watakuwa wamefaidika sana, kwa sababu Fei anafunga nje ya 18 na ndani ya 18. Kwa hiyo bila shaka Simba watakuwa wamefaidika kwa kiasi kikubwa sana kama watakuwa wamefanikiwa kumchukua Faisal.
Unahisi Faisal Toto alivyotoka katika klabu ya Young Africans kujiunga na Azam ndio imemfanya Fei Toto thamani yake iwe kubwa zaidi, ambapo mpaka sasa inatoja zaidi ya B1 kuendelea?
Sio sababu, ni uwezo wa mchezaji na performance yake mwenyewe kwa ujumla. Kwa sababu Faisal hakika mpira wa Kitanzania ama kwa Afrika ni top level za wachezaji wanaocheza Afrika. Ni good performance kwake yeye mwenyewe na ni mchezaji ambaye ana kipaji. Kwa hiyo hivyo unapomuona kwamba akiwa kwamba amepanda bei, sio kwa sababu ametoka Yanga, hata angekuwa Yanga bado angepanda bei kwa sababu ni daraja la wachezaji wa juu ambapo angekuja kucheza akicheza Simba, akitoka Simba leo akaenda kucheza Faisal, unamuona zile club top levels Si ndio? Zile klabu kubwa kubwa ambazo ukiongelea labda 5 au 10 bora za Afrika, Fei anapata namba. Hata kama leo akienda Mamelodi
Kwa Fei anapata namba Mamelodi ulivyotaja, Al Ahly anapata namba, Wydad Raja Casablanca.
anapata namba kwa sababu ana kipaji, ni mtu ambaye ana kipaji. Na kama ulisha kufuatilia kwa mfano vilabu vya Afrika Magharibi huko, si ndio? Wana tabia ya kama wachezaji wengi wa namba 10 au viungo washambuliaji wote wana tabia kama ya Fei ya kushutu ukiwa mbali, kutengeneza nafasi. Kwa hiyo moja kwa moja Fei ukimpeleka popote pale atafanya vizuri na ataendana na vile vilabu anavyocheza. Asikwambie mtu kwamba hatocheza, atacheza na atapata nafasi klabu yoyote anayeenda kwa sasa. Kwa hiyo usishangae kwamba Simba ama klabu nyingine ikaongeza dau kubwa kwa Fei. Wameshaona kwamba hii ni talent ambayo kwa sisi wa Tanzania tunapaswa tujivunie. Anafanya vizuri sana.
Klabu ya Simba siku mbili hapa nyuma aliposti katika mtandao wa kijamii hasa Instagram jezi imeandikwa 6. Kama wewe unahisi kwamba ndo kiashiria cha Fei Toto kwamba atakuwa pale, maana katika posti hiyo aliweka hadi nyimbo za Kizanzibari, unajua Fei Toto naye ametokea Zanzibar.
Ya kwa wao walipoposti kama Simba wakaposti jezi namba 6 na wakaweka nyimbo za Kizanzibari kama kuashiria kama labda wanaweza kumsajili Fei. Kwangu mimi siwezi moja kwa moja kusema kwamba alikuwa ni yeye, kwa sababu ni dili ambalo bado hawaja confirm wakaweka wazi kwamba tumemsajili Fei. Lakini kwa sisi unaambiwaga mwenye macho aambiwe kutazama. Kwa sisi tunachokiona, dalili zote tunazoziona pale inaonekana kwamba mwanga ama moshi mweupe unaonekana Msimbazi kwa swala la Fei. Kwa hiyo ndio maana hata leo ikitokea la kutokea hatuwezi kushangaa. Kwa hivyo hivi unapoona Fei atakapokuwa amejiunga Simba tutakuja kuangalia kwamba nini kimetokea, lakini uhakika huwezi kushangaa leo ukiambiwa Feisal kasaini Simba. Msimu ujao huwezi kushangaa ukaambiwa Fei amevaa jezi namba 6 katika klabu ya Simba.
Unadhani thamani ambayo inatajwa Feisal Toto hasa thamani hiyo ni zaidi ya B1, na msemaji wao anasema kwamba hawawezi kumuuza Fei Toto kwa thamani ya B1 kwa sababu fedha hiyo itaenda kwa Young Africans, ni bora waamuzi kuanzia B2. Unadhani kweli ni thamani hiyo inaendana na kiwango cha Fei Toto ya B2?
Unajua unapokuwa wakati wa maagent ama vilabu viko sokoni kutafuta wachezaji huwa ni bei maelewano. Kama ukiona kama mchezaji kwa kiwango chako anakufaa kumlipa kiasi fulani, unaweza ukatoa. Ila
Kwa wewe sasa kama wewe mchambuzi wangu Lecton hapa, wasikilizaji wetu wanakusikiliza, wanataka kufahamu unadhani thamani ya Fei Toto ni B2 kweli?
Kwa Fei binafsi kwangu mimi kwa kweli siwezi kuweka thamani ya B2. Uongo mbaya, mimi kwa Feisal B2 na ndani ya nchi na ni mchezaji wa ndani ya nchi, labda kama angekuwa anasajiliwa vilabu vingine vya kimataifa. Kama leo Feisal anatakiwa na TP Mazembe, Kaizer Chiefs, unaongelea Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, vilabu vikubwa vikubwa, Esperance Tunis, wakimhitaji B2 naweza nikaungana nayo, lakini kwa mchezaji wa ndani ya nchi, yani klabu ya ndani ya nchi na mchezaji wa ndani ya nchi B2, yani kwa kweli mimi siwezi kuungana naye hicho cha kusema B2, nisingeungana nao.
Sawa, umesema B2 ni fedha ndefu sana ya kumpata Fei Toto kwa club za ndani, kwamba thamani yake haiwezi kufika hapo. Fei Toto pia inaonekana kwamba kwa sasa dulu limekuwa kubwa juu yake. Unahisi kwamba anapaswa tu kupambana acheze hapa nchini au anapaswa kutafuta madili ya nje kwamba aendelee kwenda mbele?
Mimi nadhani kwa Fei, kwanza kitendo cha kupata nafasi akasajiliwa Simba, binafsi naamini kwamba Simba inaweza kuwa daraja zuri la Fei kwenda nje kuliko angekuwa vilabu vingine. Kwa hiyo pale amejiweka sokoni tayari, kwa sababu anavyocheza Simba, performance aliyoonyesha Azam na vilabu vingine alivyocheza, ina maana akiendeleza Simba pale ni rahisi yeye kuonekana akaenda kucheza nje kuliko alivyokuwa vilabu vingine alivyotoka. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba pale alipoenda ataenda kutengeneza thamani kubwa kuliko inayotajwa kwa sasa kwa Simba alivyofika, kwa sababu Simba wanavyokuwa wanacheza ile michuano yao ya kimataifa ni rahisi Feisal kuonekana ama unajua wakati wanafanya usajili wanaangalia vile vilabu top levels ambazo ziko juu, wanaanza kuangalia wachezaji. Kwa hiyo kama kuna mchezaji yuko sokoni pale ametajwa anauzwa, akaonekana Fei na mwenendo wake na performance yake namna gani anavyocheza mpira, akaonekana hivi, ni rahisi akapata soko la kwenda nje kuliko vilabu vingine vya hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini Fei yuko alikoenda anaweza kafanya vizuri na akaenda tu kimataifa kama kawaida, na umri huu aliyenaye kwa sasa, kwa sababu ukiendelea kukaa kwa mfano kama hapa Tanzania umri ukazidi kwa Fei, Fei anapaswa achangamke. Halafu mimi binafsi ushauri wangu ambapo ningeshauri kulingana na biashara ya Fei, Azam, maslahi ya Fei mwenyewe na Azam kwa ujumla. Unajua mpira wanasema mpira yani kipaji cha mchezaji kinakuwa kiko pale, lakini baada kiwango cha mchezaji kitashuka na kupanda. Kwa hiyo Fei hivi alivyofika kwa sasa, mimi ningeshauri Azam kwa muda huu, kama wamepata mteja mzuri kwenye klabu yao, ikawa manufaa kwenye klabu yao, wakamuuza Fei chapchapu, kwa sababu huwezi jua kwamba msimu unaokuja Fei atakuwa na hali gani, atakuwa na performance gani. Hivyo hata Fei mwenyewe kama amepata ofa, ningeshauri kama amepata ofa kwa sasa ni bora angechangamkia fursa chapchap. Huwezi jua kesho, leo na kesho, huwezi, hamna mtu anayejua kesho. Sasa kesho yake msimu unaokuja kwa siku akiwa Azam, huwezi jua unakuja katika hali gani. Ni bora uchangamkie fursa hii iliyokuja, changamkia. Hivyo mimi kwa mtazamo wangu, Fei ni mchezaji mzuri sana. Hata kama atajiunga na Simba, atakuwa amepata, Simba atakuwa amepiga bingo. Na Fei atakuwa amepata sehemu sahihi naye ya kucheza.